Yoyote. Na kama viongozi wa bunge wa ODM kama wabunge wengine wana haki ya kukutana na rais. Je, wamekosea wapi ili kutoa fursa ya adhabu kubwa kama hiyo ya kufurushwa katika chama?
Mwanaisha, kile ambacho ningependa kusema ni kuwa kama mtaalamu wa masuala ya kisheria na tena wakili,
Naam.
mambo haya ya mambo ya vyama na kujihusisha na masuala na mpangilio ya chama kingine, ndiposa tunasema ya kwamba kuna zile haki ambazo za kikatiba ambayo ilipatia bunge nafasi kutunga sheria fulani.
Naam.
Ndiposa kama hii masuala ya kisiasa, ukiangalia jinsi ambavyo katika kipengele ya 35, 30, 36 inasema kila mtu ana uhuru wa kujiungiza na kujihusisha na miungano fulani ikiwemo vyama vya kisiasa. Alafu kwa wakati hiyo hiyo tena bunge lilipewa nafasi kutunga sheria ili kuhakikisha ya kwamba wakati ambapo unajihusisha na miungano hayo ni vitu hivi vipi ambavyo haufai kuyafanya na kiwango kipi. Sasa kwa maswala haswa hii ya chama cha ODM, mi naona kama hiyo uamuzi ni kama hiyo hot air ama ni ile jambo ambalo haliko hapa ama haliko kule, halina uzito, kwa
Halina uzito.
Halina mbele.
sababu hawa watu bado wako na nafasi ya kukata rufaa.
Naam.
Na itakumbukwa ya kwamba kuna wakati chama hiki hiki cha ODM kilifurusha aliyekuwa mbunge wa Msambweni Mheshimiwa Suleiman Dori, Bi Aisha Jumwa ambaye wakati huu sasa ni waziri.
Naam. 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 Ni waziri. Naam.
Sasa masuala haya yaliendelea, ikaenda katika mahakama kuu, ikaenda katika mahakama ya rufaa na hata itafika katika mahakama ya upeo zaidi. So kwa maoni yangu ya kwamba zile vitu ambavyo wamekisiwa kuyafanya hakina uzito wowote wa kisheria.
Naam. Naam. Si kosa kubwa hivyo la kuweza kutoa fursa ya nidhamu ya kutolewa katika chama kwa maoni yako.
La hasha, la hasha.
Lakini umemsikia kinara wa Azimio, Prime Minister Raila Odinga amesema amewafurusha katika chama na hata wakienda kotini atahakikisha wale majaji ambao wako hapo watatoa maamuzi ambayo yatawafurusha. Baba amepiga kaua, amevuka mipaka ama yuko katika within his rights?
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amevuka mipaka sababu yeye hana nguvu wa kushurutisha koti wala kipeo chochote cha serikali, sababu tuna vipeo vitatu: executive, judiciary na pia legislature.
Naam. Naam. Naam.
Na katiba imepea hivi vitengo vitatu nguvu ya kufanya kazi kulingana na matakwa ya wale ambao wanalindwa ama wanapewa nafasi ya kuweka hizo decisions, yani citizens ama wananchi.
Naam.
Kwa hivyo sidhani kama Mheshimiwa Raila hata kama au.